Ina introduce vipaji from city to the world, wakunitaga Far Boy, Far Wizi, Faila Sufu wa mziki wa Singeli. Today nimedondoka vipande fulani hivi, vipande vya Mbagala Juhudi. Nimekuja bwana kufanya jambo la Inchaji Manyota kuhusu ngoma zake mpya ambazo anazoachia. Inchaji Manyota bwana ameintroduce EP inaitwa Sita za Inchaji Manyota. Katika hiyo EP yake kuna ngoma sita. Hapa nimekutana bwana na mashabiki wakubwa sana wa Inchaji Manyota. Unaona mpaka amevaa t-shirt ambazo zina cover artwork ya EP. Nataka niwaulize ngoma gani ambayo wanaikubali. Kwanza naanza na dada yangu hapa Kula White. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Jitambulishe kwanza Tanzania na mashabiki wa Singeli wakufahamu.
Okay, kwa majina naitwa Zaria. Nakaa Mbagala Juhudi. Tumekuja kumsapoti msanii wetu. Hatuna mbambamba, hatuna shida. Tumekuja kuzitambulisha ngoma zake sita, EP zake. Na tutakuwepo kwenye show, tuko lele lele, tuko live.
Wala mjalogo.
Hatujalogwa, hatupoi, hatuboi.
Kwenye Singeli ndo asili yenu.
Singeli ndo asili yetu. Mambo ya uswazi Singeli. Kwa hiyo uswazi asili yake ni Singeli. Kwa hiyo tuko lele lele.
Bwana msikia Zaria, lakini kwanza ngoma gani unaikubali katika sita za Inchaji Manyota?
Ngoma ninayoikubali katika sita za Inchaji Manyota ni ngoma namba 3, Nabadili Dini.
Kwanza kwa nini unaipenda Nabadili Dini?
Naipenda tu kwa jinsi alivyoimba, yani mashairi yake nayapenda tu mule alivyoimba.
Wape kidogo.
Nabadili nini? Siyo jinsi ya nabadili dini. Nabadili nini?
Ya bwana anaitwa Zaria. Zaria hana baya wala hajalogwa. Yeye anakubali track ya Inchaji Manyota inaitwa Nabadili Dini. Ya bwana, upande wa left side hapa nimekutana na dada amenivalia na ni fulani hivi ya kwenda sana. Mambo vipi?
Poa.
Jitambulishe mashabiki wa Singeli wakujue.
Kwa majina naitwa Momo Blanina.
Ndio.
Ni shabiki wa Inchaji Manyota. Mdogo wetu tunamsupport mtaani hapa. Tunaishi naye vizuri, hana shida, nyimbo zake pia tunazipenda. Kwa hiyo ndio hivyo.
Jambo la Inchaji Manyota unalijua kwanza vizuri?
Jambo tunalijua na tunalo na tunatamba nalo, tutakutana Galimbo.
Naona kwanza umependeza na t-shirt.
Asante.
Bwana, katika sita za Inchaji Manyota ngoma gani unaielewa?
Ngoma yake naelewa ngoma Chozi.
Chozi. Kwanza kwa nini Chozi? Chozi mbona umeelewa sana?
Kwa sababu ya feeling, najua muziki ni hisia. Natokana yani nyimbo unaipenda na hisia na feeling unazopitia au maisha unaopitia. Kwa hiyo ndio maana nimetokea kupenda Chozi.
Mstari gani kwenye Chozi umetokea kuelewa?
Napenda mstari ule unaosema siamini kama umetangulia.
Kwa hiyo maana kumbe katika hiyo ngoma ya Inchaji Manyota inaitwa Chozi amezungumzia mambo ya kifo.
Mambo ya kifo, huzuni huzuni sinaelewa. Kuna wenetu tu tulikuwa tunawapenda ila Mungu amewapenda zaidi. Hawapo. Kwa hiyo ukisikiliza kama una mtu wako ambaye ulikuwa unamtegemea, yani unajikuta feeling kidogo zinakuja yani kupitia hiyo nyimbo.
Bwana, kama ulivyosikia hapa nimekutana na Peace Kali, madada wazuri kabisa kutoka Mbagala Juhudi. Huko niko na nani vile? Dada Zaria hapo hapa.
Upo na Momo Blanina.
Nipo na Momo Blanina. Hawa bwana ni mashabiki wakubwa sana wa Inchaji Manyota. Nichukue fursa hii kuambia Watanzania na mashabiki wa muziki wa Singeli worldwide kuwa EP ya Inchaji Manyota ina ngoma kali sana. Tukutane katika all digital platform zote. Popote panapojua muziki unapatikana, basi ngoma za Inchaji Manyota zinapatikana. Tukatie pawa kubwa. Manyota ana kitu kikubwa sana. Tukutane katika digital platform zote. Chao KVG.